Yo, what's up, what's up maniga, hapa inaitwa YODE Media, ni TV yako penda, usisahau kushare, kusubscribe. Hapa nimekuletea mzee fulani hivi tupige naye story kuhusu mila za Ubembe. Mkandarasi wako anaitwa Kajex Simba American Boy, nyuma kamera nipo na Rapi Sele Mnyamwezi. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Unaendeleaje mzee wangu?
Salama kidogo.
Mzima kabisa. Hapa tuna maswali kidogo ambao tunataka tukuulize kuhusu mila za Ubembe na mila za sasa hivi. Hapo zamani tunasikia watu walikuwa wanaoana bila pesa, walikuwa wanaoana kimbuzi, lakini sasa hivi ni pesa.
Leo ni pesa kwa kwanza pale mbele kwa pesa kulikuwa vitu mbalimbali.
Kulikuwa vitu mbalimbali.
Vyuma tunapenda vyuma fulani, mbuzi, ng'ombe, hivi hivyo wanapata ng'ombe fulani, hivi ndio utapeleka.
Utapeleka.
Mbuzi ota
Mbuzi ota.
Utapeleka.
Utapeleka. Sasa hivi ama tuseme zamani, mtu mzee wa miaka 50 alikuwa anaweza kumwoa binti wa miaka 18.
Inawezekana.
Ilikuwa iwezekani.
Ni busharati kabisa.
Ni busharati. Sasa hivi wanaoana Sasa hivi wanaoana ni sawa ama ni laana?
Kwa ni laana. Ni laana kwa hii masiku ni asili ya kipesa.
Hii masiku tamaa na pesa.
Tamaa
Yaani wanatumia tamaa na pesa. Lakini zamani kuna Ubembe kukuwepo.
Hakuna.
Kukuwepo.
Hakuna kabisa.
Lakini mtu kuoa
Waharibifu hiyo.
Yaani wewe tuseme ni uharibifu.
Uharibifu.
Hivi mimi yani mtu kuoa binamu, mabinamu wawili, kuoa mimi ni wa kiume, kuoa binamu yangu mtoto wa shangazi yangu, mimi mtoto wa mwanaume namuoa mtoto yani tuseme dada wa kaka yangu ambaye ni baba yangu mimi. Hiyo zamani ilikuwepo.
Hata leo biko.
Hata leo biko.
Biko.
Wanaoana.
Wanaoana.
Sasa kuna utenganishi gani ambao huwezi ukaoa ama sasa hivi unaweza ukaoa kwamba binamu, yani wale wa ndugu kabisa kaka na dada na mko wa binamu unaweza ukaoa?
Wa nyumbani hapana.
Wa nyumbani hapana.
Hapana. Fasi nyingine kwa majumba yako ngine nyumba.
Yaani mjomba wako wengine nyumba.
Ngine nyumba.
Una uwezo wa kuoa.
Kuoa. Hapana mule ndani.
Hapana mle mle ndani vile. Ndio nilikuwa naulizia mle mle ndani vile ni uongo, huwezi ukaoa.
Hapana, ni busharati.
Bule pale ni busharati. Lakini wa nje inaruhusiwa.
Sasa Ili unafanya vile ni busharati, lakini ukimvesha mimba, ukimvesha mimba ni shida. Sababu bibi banakaa tu
Dada na kaka chini.
Ni binamu.
Ni binamu.
Ile kuzoea zoea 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 ila asili basi urafiki unaingia.
Sasa hivi mtu umeoa, una uwezo wa kuongeaje na mamako mkwe? Kwa mfano kunatokea tatizo ama unataka umsalimie ama unataka umjulie hali, unaweza kumpigia simu ama unaweza kumfuata ama unaweza ukatafuta njia gani mzee pale zamani ilikuwa ya kuongea na mamako mkwe au babako mkwe?
Hii masiku hii masiku kuna masimu, kwa masimu.
Kuko masimu.
Hivi niko Kongo. Niko Tanzania. Tutatumia nini?
Simu.
Simu. Nasikia. Tanzania simu, mama hivi nataka kuongea na wewe. Nataka kuongea Kwa simu.
na mama. Kwa simu.
Watu wasema na hivi tu kwa simu.
Sasa kama mamako mkwe yuko live na babako mkwe wote wako ambako wewe unaishi.
Wapi naishi? Sasa niko kwere. Na ni watu wa Setrwa. Amina.
Yo, what's up, what's up maniga, hapa inaitwa YODE Media, ni TV yako penda, usisahau kushare, kusubscribe.